Wakizungumza baadhi ya wananchi, Rajabu Haruna mkaazi wa kata ya Ushokola na Dainesi Nombo mkaazi wa kata ya Kazaroho wanaeleza wanavyomfahamu kiutendaji mkuu wa mkoa wa Tabora Paul Chacha.
Kwanza nimpongeze Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu kwa uteuzi wa wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya. Hasa kabisa nipongeze kwa Bwana Paul Chacha kuletwa Tabora kuwa mkuu wa mkoa wa Tabora. Kifupi, Paul Chacha ninamfahamu. Kifupi ni mchapakazi sana na anapenda sana kuonekana anafanya kazi badala ya kusifiwa sana. Anapenda kuona kile ambacho unachokisema badala ya kusikia. Natamani nimuone Paul Chacha mkuu wa mkoa mpya akianza na mambo ya ardhi kuweza kuwasaidia wananchi.
Tuliweza kufanya kazi naye vizuri kabisa, wala hakukuwa na shida yoyote. Aliweza kutuongoza vizuri kwa shughuli zote za maendeleo. Hakuwa na hali ile ya unyanyasaji au ya ubaguzi wa jinsia yoyote.
Kwa upande wao, mwenyekiti wa serikali ya kijiji cha Kazaroho Milambo John na mwenyekiti wa serikali ya kijiji cha Zugimlole Erasto Kasele wamesema miongoni mwa maeneo ambayo serikali ya mkoa inapaswa kuyapa kipaumbele kuwa ni swala la ulinzi na usalama, usimamizi wa rasilimali za misitu pamoja na kilimo cha zao la tumbaku.
Mimi nina imani kubwa sana na Paulo Chacha kwamba ataongoza vizuri, lakini nilichotaka kushauri kumwomba Mheshimiwa mkuu wa mkoa, kwa mkoa wetu wa Tabora zipo shida kubwa kama mbili, hasa jambo la kwanza, zao letu la tumbaku. Ingekuwa vizuri sana akasimama na masoko yafanyike kwa uadilifu ili tuweze kujipatia kipato. Lakini jambo jingine, hasa wilaya yetu ya Kaliua, migogoro ya ardhi. Ametoka Kaliua hapa huku bado tunaendelea kuwa na imani naye kwamba tumepata pengo. Sasa kwa kuwa amerudi mkoani, tuna imani bado tunaye. Kwa mimi nimtakie baraka za Mungu, ninaamini Mungu atamsimamia na sisi tuko nyuma yake, tutafanya kazi naye vizuri.
Lakini changamoto mkoa wa Tabora wilaya ya Kaliua ni nyingi sana, hususa kwa sisi binadamu maeneo ya hifadhi ni kwamba tumekuwa sio wasikivu sana sisi binadamu. Sasa hilo na kila kitu kinatakiwa elimu, kwa sababu amekuwa ni mwenyeji na wilaya yetu, naomba aendelee kuelimisha ili hao watu waendelee kuheshimu mipaka ya hifadhi, waendelee kuheshimu hifadhi, maana hifadhi huingiza fedha nyingi za kigeni kwa nchi yetu ya Tanzania.
Mashaka Mpuya ni diwani wa kata ya Silambo.
Kwangu kama mheshimiwa diwani, kwanza nimpongeze Mheshimiwa Rais, alichokifanya ni jambo jema. Paul Matiko Chacha ni mzoefu katika migogoro ambayo iliyokuwa ikitusumbua muda mrefu sisi. Kwa mfano mkoa wetu wa Tabora umezungukwa na hifadhi nyingi kiasi kwamba Bwana Paul Matiko Chacha amekuwa mzoefu na haya mambo, lakini pia amekuwa ni msaada tosha kabisa kwamba kwa mkoa, kwa wilaya ya Kaliua aliyoyafanya ni mazuri mengi ambayo Mheshimiwa Rais ameyaona sasa kwamba ampandishe pale juu angalau sasa aende akayasofu kwa asilimia fulani, akiendana sasa na kauli mbiu yake hii ya mpango wa matumizi bora ya ardhi. Tuendelee tu kumwombea aweze kudumisha yale ambayo pia wanakaliua tulitamani aendelee kutufanyia. Sasa amerudi kwa muonekano mwingine wa kuwa mkuu wa mkoa, na hisi yataendelea tena kuonekana ambayo aliyaacha katika wilaya yetu ya Kaliua.
Mwaka 2021 Paul Chacha aliteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Kaliua hadi mwanzoni mwa mwaka 2023 alipohamishiwa wilayani Misungwi mkoani Mwanza.